BMG, PamojaDaima.
Tunajua kwamba mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi na hasa mtoto au kijana anahitaji kupata mtu mwenye uelewa mkubwa wa mambo ya kisaikolojia na namna ya kumsaidia, kwa sababu hawa watoto na vijana ambao tunafanya nao kazi ni wale ambao pia wamezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na ukitoka huku nje unakuta kuna unyanyapaa mkubwa. Watu wanajua na mtoto anasikia shuleni au kijana anasikia shuleni kupata virusi vya ukimwi mpaka ufanye ngono. Kwa hiyo hiyo inakuwa inawaumiza, inakuwa ni mojawapo ya jambo ambalo linaleta shida ya kisaikolojia kwao. Kwa hiyo watumishi hao wameletwa wafundishwe ili wanaporudi katika maeneo yao wawe na uwezo mkubwa wa kutambua nani ambaye ana shida na anahitaji msaada wa kisaikolojia na anasaidiwaje au unamuunganisha wapi ili kuweza kuhakikisha kwamba ile shida yake imefika mwisho.
Awali sikuwa na knowledge ya namna ya kuwasaidia vijana kutambua mazingira yale yanayowahusu kwa ndani, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana kwenye umezaji wa dawa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hususan wa vijana ambao wako kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi. Tulikuwa hatujui viashiria ni au sababu za msingi zinazoweza kusababisha wao kupata maambukizi, lakini pia changamoto wanazokumbana nazo yani katika familia, katika ngazi ya jamii na katika maisha yao binafsi, yani wawapo shuleni, zinazowapelekea kuingia kwenye hatari ya maambukizi na pia zinazopelekea ni wao kushindwa ni kutumia dawa walio kwenye maambukizi.
Lakini pia cha muhimu sana tulichojifunza ni kuhusu jinsi gani tuwalee na jinsi gani watumie dawa zao kwa usahihi. Kwa mafunzo tuliyopata hapa, maanake nategemea baada ya kutoka hapa nika play part kile kile nilichojifunza kwa watoto.
Kwenye haya mafunzo tumejifunza jinsi ya kuwaweka wazi hawa watoto hasa wanapofikisha miaka 9 na kuendelea. Inabidi kuwaweka wazi ili wazijue hali zao, maana wengi imeonekana kwamba wanatumia hizi dawa lakini hawajui wanazitumia kwa sababu gani. Lakini katika haya mafunzo tumeambiwa tuwaweke wazi, mtoto ajitambue kwamba anameza hizi dawa ni kwa sababu gani na ni kwa nini.
Ilionekana mafunzo haya yatolewe kwa wataalamu wa afya kwa sababu mara nyingi imeonekana kuna mapungufu jinsi ya kuwahudumia watoto wadogo na vijana balehe. Ndio maana mafunzo haya yakatolewa kwa wataalamu wa afya.